Hii kitu fulani kitakachofanikiwa ni hiki, kitu ambacho kitafanikiwa ni hiki. Kwa hivyo kama ni season hii ya kupanda maembe, kupanda maembe itafanikiwa, kupanda mahindi itafanikiwa. Ako na uwezo wa kuweza kuchungulia. Kwa hivyo wachawi wako na uwezo wa kuweza kuchungulia rohoni, na kuchungulia rohoni wana uwezo, wanajua kwamba mtu huyu amekaribia kwenda kupata, anakaribia kuweza kupata gari. Kwa hivyo wakati anapochungulia na mchawi ambaye ni mtu ule madhabahu ambaye ni mshirika wa shetani, yeye anaenda kwenda anasema leo nilisema hapa, sitaki mtu akanunue gari, sitaki mtu hapa akafanikiwe, sitaki mtu hapa akazae, sitaki mtu hapa akafanye nini. Kwa hivyo wenyewe wale sasa wameenda kule, akienda kwa chana kwa ganga anaambia kwamba si ameenda kule amesema sitaki familia ikae hivi, ikae namna hii, nataka ikae tu kwenye hali ya ufukara, hali ya umaskini. Kwa hivyo wakifanya hivyo, mchawi ako na uwezo wa kuchungulia rohoni na kujua kwamba fulani ama ndugu ama lau ako na uwezo, amekaribia sana kuweza kununua gari, maana kulingana na mambo piga piga hivi amekaribia sana. Kwa hivyo ako na uwezo wa kuchungulia mchawi, ako na uwezo wa kuchungulia rohoni, aone maisha yako ya kesho, aone vile utakavyo umekaribia kupata vitu. Kwa hivyo akikuona umekaribia vitu, anakupangia vita. Ndio maana nasema kwamba kama ni safari, unaweza uende safari inaharibishwa, ama mambo inatokea, ama hata unapata hata anaweza kutengeneza mazingira kwenye hali hii ya kupata kitendo ambacho kitaleta manufaa kwenye maisha yako, kitakuvusha. Mashetani anaweza hata kukutengenezea mauti na inakutuma vifo ikiwa hapo kabisa ili ukufe. Nikakumbuka nyumbani kuna mmoja jamaa mmoja ndio aliweza kupata kabisa kwenye hiyo village kusoma mpaka university na akapata na that year ambayo mwishowe akafa na kaenda hivyo hivyo hiyo, wacha familia iliyo, maana sababu haina maarifa yoyote ile kila kutekeleza ile jambo. Hata ingekuwa wakati angalau majeshi shetani angefanya jambo. Kwa hivyo yanaweza hata kutengeneza mauti ama kifo, maafa itokee kwa sababu unataka kuelekea kupata kitu fulani. Kwa hiyo hali hiyo yote zinaelekezwa kwa janga. Wachawi wako na uwezo wa kuweza kutazama kwenye ulimwengu wa roho, pate unaweza umekaribia kupata, wanakuwekea mazingira tata, mazingira magumu ambayo sasa hata kama ni kazi kuisha, utaisha umepanga leo, lazima leo sasa umekoro nivune hii, lazima nitende hii, kwa sababu biashara ziende, lakini sasa unazuiliwa. Vizuizi vinawekwa ili kwamba usikapate kile ambacho unavyotaka. Unapata ni fedha sasa, unataka ukapata fedha kwa sababu unataka ujenge nyumba, miradi fulani utende, labda nikafanye hii na hii, unapata jambo limetokea, jambo fulani tu limeletwa, unaendelea vipita ya kukaribia kupata. Lazima tujipange vizuri ili ya kwamba tuweze kuangamiza. Ukiangalia mtu mwingine utapata kuna Balaki na Balaamu. Hapo unajua kwamba wakati sasa Balaamu ambaye ni mchawi aliweza kumuita Balaki. Balaki yule akamwita Balaki ile kaza fulani wana wa Israeli. Ukisoma pale Numbers 23, acha tusome tu kwa ajili ya wakati haraka haraka. Numbers. Kwa hivyo tuone, kumbe wachawi kuna uwezo wa kuchungulia maisha yako, alafu akuone wewe mtu aina gani. Wanakuwa na uwezo kabisa wa kuweza kukuona wewe maisha yako kesho itakuwa namna gani. Wako na uwezo wa kujua kwamba huyu mtu amekaribia kwa kweli, sasa tumtendeje? Sasa wanakutengenezea vita vya aina yake. Tumesema vita, wewe vita vyako na vyangu haviwezi vikafanana. Kwa hivyo wanakutengenezea mazingira fulani ya vita ili ya kwamba vita tu jambo la muhimu, ili ya kwamba usipate kile unachotakiwa kupata. 23 Numbers 23 ama Hesabu 23, mtasoma tu, mtasoma mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume moja na kondoo mume moja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, nao Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume moja na kondoo mume moja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki.
Ukaseme maneno haya. Akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ni za kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki ameleta kutoka Aramu mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unisumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimsujudije yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milima na mtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Turuke tu mpaka mlango 24, mlango 24 mstari wa 17 ambayo inasema hivi: namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Na Edomu itakuwa miliki, Seiri pia itakuwa miliki, waliokuwa adui zake. Israeli watakapotenda kwa ushujaa, mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki nchini. Unaona, huyu Balaki amemwita Balaamu ila kwamba akalaani wana wa Israeli. Ameona vile wana Israeli wanavyoendelea, vile wana Israeli wanavyonawiri, wanavyokuja kucha. Tumetangaza tukasema kwamba desturi yetu ni kupita, yaani desturi ni kupigana, mambo yetu ni kupigana vita, yaani sisi watu wa kupigana vita. Kwa hiyo tunaona kwamba yeye Balaki akaona kwamba vile hao wanavyokuja watanimiliki mimi, watamiliki nchi yote. Kwa hiyo kile nitakachofanya nitatoa sadaka. Hata sasa ambayo tunafanya mwelekeo kwenye kumtolea Bwana, kwenye kutoa tumehesabu akamtolea Bwana, lakini kuna watu wanatoa matoleo yao, wameamua kujisacrifice kwa sababu ya kuweza angalau mambo fulani yasikatendeke. Wachawi wale ambao wameamua kwenda kwa madhabahu za wachawi washirika wale, ili ya kwamba maisha yake yakae kwa namna ya utumwa tu, ukae kwenye kuhangaika tu, licha ya kwamba utapigana, lakini watahakikisha watoe sadaka ya aina yake, mashetani alishe kafara ya shibe ili akushughulikie wewe. Lakini wewe unasema ya kwamba kumtolea Bwana sitamtolea Bwana, sitamtolea sababu au unamtolea tu kwa ufakara, unamtolea tu kwa udhaifu udhaifu. Kuna watu wanasacrifice, wanatoa ng'ombe zao zilizonona na mtume ambazo hakika ukiziangalia ni za dhamana, ili ya kwamba watu fulani wasikamiliki vitu fulani. Na utapata wachawi kwenye watu wako, wako na uwezo wa kujitolea kabisa, wako na uwezo hata kutoa ng'ombe za dhamana, wako na uwezo wa kutoa mbuzi za dhamana, ili maisha yako yakae kufungwa kabisa, ili usiendelee. Licha kwamba utafanya kazi, licha kwamba utaingia kanisani, lakini ukuwe tu mtu wa kawaida, licha kwamba utapata mshahara, lakini mshahara ukuwe mshahara wa kawaida, licha kwamba utaajiriwa, lakini uajiriwe tu miaka yako yote. Unaona, yaani usikalai uwaze jambo lingine. Kwa hiyo utapata kafara zimetolewa na yale mashetani yamelisha akashiba, ili ya kwamba ataweza kukushughulikia wewe. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba huyu Balaki aliona wala zile vile wanavyokuja kwa akaona kwa mwendo huu vile wanavyokuja kuja hivi, mimi sina lango Bwana, mimi sina nafasi yangu, mimi sina uwezo hata wote kuweza kumiliki, sitaweza kufanya nafasi hata kutawala. Kwa hiyo akaona haya, kwa nafasi hii na vile anavyokuja hivi, mimi sina lango. Akasema hapana, nitafute namna nyingine. Namna kama ni kutoa kafara, ila natafute mchawi au tafuta mchawi ambaye ataweza kuwalaani. Na sisi wana wa Israeli hasiwa hawalaaniwi. Ukisoma 23:25 inasema kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli, hawalaaniwi. Kwa hivyo wewe ambao utapanga vita siku jioni ya leo, useme kwamba mimi nimechoka, nimetokea kwenye mazingira haya, nimetokea kwenye familia ambazo haikuwa na heshima. Ilikuwa tu ni familia ambayo ombaomba, ilikuwa ni familia ambayo masomo hayakusikika, ilikuwa tu familia ambayo watoto yaani usiseme ni nini. Kwa hivyo utasema kwamba lazima useme kwamba hapana, lazima leo ujitoke mimi upange vita, useme kwamba hapana, lazima ukapanga vita wakati unapoanza nataka enda kuweza kukaribia, lazima upange vita. Utapata mashetani hao wamelisha wamekula kabisa. Kwa hiyo Balaki akaanza akamwambia Balaamu, nilaania hawa watu wale wa Israeli. Na ndio maana sasa naye akasema hawa hawalaaniki Bwana, hawa ni wateule, hawa ni wana vita, Una ujasiri wa rohoni, ufalme unao, maana hapana tokea mchawi aina yote, ikawa kwamba utasimama kwenye zamu yako na kusema kwamba lazima nitapigana, lazima nitasoma kwenye hatima, kwenye zamu yangu, lazima maisha ikae tofauti. Nisio Mkristo wa kawaida, nisiitwe tu mwanaenda kanisa tu, nisiitwe tu kumbe naweza kuwa mchungaji, kumbe naweza kuwa tajiri, kumbe naweza kuwa mtu wa heshima, kumbe watoto wangu wanaweza kuwa viongozi. Bwana, lazima ukaseme, lazima useme kwa mimi majeshi ya Bwana, nimekuwa kwenye Kristo, kwenye Kristo mbele yatosha. Lakini sasa ndio maana wengi wapata tulipiga vita sana kwenye kuingia katika ufalme uzima, tukapiga vita, piga vita, yaani ulinipiga kule vita nisifike mahali hapa, na tena sasa unanifuatia, wakati nimesikia kuna neema ya kwenda, kuna neema ya kwenda kuvuna, na ndio neema hiyo imenipata, na tena unakuja unanifuatia tena unipige. Kwa hiyo kama unanifuatia, lazima wewe utanipata, wewe mimi niko tayari. Silaha nitakuzipanga, uwezo niko nao na nguvu niko nazo. Ukisoma Wafalme wa Pili mstari wa kwanza, Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mstari wa pili, utapata pale mfalme mmoja alikuwa anachungulia kutoka gerezani akaanguka chini. Wakati alianguka chini, alafu sasa akatuma watumishi wake, enendeni kwa Beelzebub, yule ambaye wale Wayahudi waliambia Yesu, wewe unatoa mashetani kwa kutumia nguvu za Beelzebub. Wewe sasa huyo sasa ndio unapata huyo mfalme Ahazi akatuma watumishi wake kwa ajili yake, waende wamwambie kwamba bila alivyoanguka analala kwa kitanda, je, nitaweza kupona? Akaenda wale watumishi wamwambia kwamba ati nitaweza kupona, anaenda kwa mchawi Bwana, ile kwamba anaenda kwamba ataweza kupona, amuulize mchawi. Naye Mungu akamtetea Elia akamwambia kwamba enda mbele ya watumishi, kwa sababu wanaenda kwa mchawi Beelzebub mwenyewe, ili ya kwamba akaweza kama ataweza kupona. Unaona, yule ni mchawi, ako na uwezo wa kujua mambo ya rohoni, anajua kwamba utapona ama utakufa, utapata ama utakosa. Sasa ndio maana sasa Mungu akamtuma Elia, kwenye kumtuma Elia akakutana na wale watumishi, akaagiza moto kutoka juu ukawalamba wote, hakukufa moyo, akatuma wengine tena, Elia akaachia moto akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, na moto ushuka juu kutoka mbinguni ukawalamba wote, na akatuma tena wengine tena pia akaitisha moto ukawalamba wote. Ni kwa sababu gani? Akauliza ya kwamba je, mmeona kwamba katika nchi hii, katika taifa hili hapana Mungu wa ukweli, hakuna Mungu? Unaona, yaani tegemeo wachawi, kimbilio lao kwa wachawi, tegemeo ni kwa waganga. Na ndio sisi tunaongea wachawi Ruiru, najua kwamba wamekuwa tegemeo, wamekuwa kimbilio wote, wamekuwa kimbilio lao, lakini sasa tumefika wakati nataka tugeuze mazingira haya, tugeuze vile jua kwamba hakika kuna Mungu anayeishi, kuna Mungu anayetawala na kuna Mungu anayekomboa kweli, na huyo Mungu ataweza kudhihirisha na kweli mambo yataweza kutendeka. Kwa hiyo Balaki akasema Balaamu aliweza kushinda kwa wale kwa sababu wale hawalalamiki, wale Israeli hawakulalamika. Ndio maana tunaona kwamba hapana uchawi wa Israeli wala uganga juu ya mkono. Kwa hiyo hawa hawalalamiki kwa sababu ni wateule wetu, wanajua vita kama sisi majeshi ya Bwana, wanajua vita, wamezipanga vita zenyewe, kwa hiyo hawana uwezo wa kuweza kulalamika. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tu tuingie kwenye kusalimia vita, tunataka tuwasalimie mashetani, watuma mishale zetu ama makombora yetu kwenye nataka watume kwenye kuzimu, maana ndio maandalizi yote yanaandaliwa kwa ajili ya kuweza kukamata wewe. Kwa hivyo sisi tunataka tuachie makombora kwenye kuzimu yote, hiyo ni angani, kwenye nchi kavu na baharini, tuachie tuisamulie. Hapo ndipo maandalizi yote yanaandaliwa kwa sababu ya wewe tu, ili usipapate, ili usipapate. Kwa hiyo vita hii itatokea ili usipapate, lakini jioni yote tutapanga vita vizuri, na kila kapigana, na kila mmoja atapata cha kwake, kila mmoja ataweza kuvuna alichotakiwa avune mwaka huu, na hakika utavuna kwa jina la Yesu. Kwa hivyo leo hii tusimame. Nataka tuandae tu sadaka yako kama umekaa hivyo, nataka tu ushike sadaka yako ili nikaweze kuombea mbele za Bwana, tukafanye vita, tunapofanya vita tuweze kuangamia, tupige Kuzimu, tupige nguvu ambayo tumeona kwamba shetani akunaweza hata kukutuma mauti ili ikaweza kukuvuruga usikaingie kwenye nafasi yako. Kwa hiyo tunataka tushambulie kule, tunaishambulia mauti, tushambulie kuzimu, na tuambie haitatutisha sisi, hatutazuiliwa, lazima sisi tukapate, lazima sisi tunachotakiwa tupate na tukapate. Kwa hiyo tu nataka uandae sadaka yako. Unapoandaa sadaka yako itaweza kuwa uishike tu katika mkono wako wa kuume, na unapoandaa sadaka yako unainenea jambo, ni unainenea jambo, unaiambia sadaka, unaiambia neno. Unaweza ipa ujumbe wa jioni ya leo ambayo ni kuweza kukushindania kwamba kuitangazia kwamba hiyo ambayo itakufanya kwamba usizuiliwe kwenye chochote kile ambacho unataka ukaweze kupata. Unaona? Kwa hivyo uzungumzie, usiwache hivyo hivyo, uzungumzie. Tumeona Baraki aliweza kutoa kafara ambazo ile damu inene ipate nguvu ya kunena wana Israeli walaaniwe, lakini sababu hawa wanayo maarifa, wanayo nguvu, hawakuwezekana kuweza kulaanika. Kwa hivyo na sisi leo tuko na uwezo wa kuweza kunenea sadaka zetu, na sadaka zetu zitaweza kuwa zitapata ushindi na kunena kwenye maisha yako jioni leo. Kwa hivyo shika sadaka katika mkono wa kuume, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, katika jina la Yesu ambaye ameandaa sadaka yake Bwana kuweza kukutolea Bwana kwenye madhabahu haya ya Ufufuo na Uzima. Anapokutolea Bwana upate kubariki maisha yake, bariki maisha yake, bariki afya yake, bariki Bwana, na kupitia sadaka hiyo Baba apate kushinda vita yote ambayo imepangwa kwa ajili anapoelekea kupata vita vyote ambavyo vimepangwa na shetani, vimepangwa kutokea kuzimu. Kuanzia leo natangaza kupitia sadaka hii apate ushindi wa kivita katika jina la Yesu. Kwa hiyo natangaza leo mtu huyu abarikiwe kupitia matoleo haya na fungu la kumi aliyolitoa, madirisha mbinguni kama ulivyo unavyonena Bwana katika Malaki 3:10 Bwana anapotolea fungu la kumi Bwana, madirisha ya mbinguni yakapate kufunguka kwa ajili yake katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu nimeweza kuomba. Amen, amen, amen. Leo tutapata kawimbo na kuendelea kumtolea Bwana ili tusonge mbele. Tu wimbo short ya kwamba tuendelee mbele.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea ndiye. Damu yake na sadaka nategemea Yesu
Amen, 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 amen. Majeshi, majeshi. Sasa nataka tuachie, tumesema kwamba lengo letu kupiga target. Kwa hiyo mashambulizi tumesema tumeona kwamba vita zile zinaangaliwa kuzimu, na hiyo kuzimu inaandaa kwa sababu wewe usikaingie kwenye asili yako. Sisi tumeona Mungu hakumuumba mwanadamu ili akapate kulaaniwa, akapate kuangamia, akapate kukaa kwenye matatizo. Mungu hakumuumba kukaa kwenye hiyo, lakini hiyo yani mipango Mipango ya shetani, na tumeona makao yake asio makao yake ni kuzimu, anakaa kuzimu ya angani, mjini na baharini. Kwa hivyo hapo hapo tunataka tumkomeshe kule, ili ya kwamba hapatokea matatizo kutuzuia, ili ya kwamba tusikapate ile tunachotaka kupata. Na hapo tunasambaratisha mipango zake zote ambazo ameziweka kwa ajili ili ya kwamba tunapoenda tukupata ati hali fulani zinatokea, ukapata mtu fulani anataka apate madeni, inakuja inamkumba asikapate ile anachotaka. Magonjwa inaweza tengenezwa magonjwa hayo yanaweza kufunga usiingie kwenye hatua, na ukiwa na afya utapata kazi nzuri, utaendelea, utasafiri. Kwa hivyo lakini shetani ako na uwezo wa kutengeneza magonjwa akakutumia, ako na uwezo wa kutengenezea maroho ya madeni ikakukamata usiingie kwenye hatima yako, usiingie kwenye asili yako. Lakini mahali hiyo vitu yote anazitengenezea kuzimu kupitia wachawi. Kwa hivyo tunataka tutume mishale zetu kwenye kuzimu, tuisambulie na tuteketeze kila mipango zake zote, na hakika mwaka huu utavuna, hautazuiliwa. Vita vyote vitakavyotokea, wewe utakuwa mshindi kwa jina la Yesu. Leo tuende kimbele kila mmoja, nataka leo tusambulie kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Ishababarabosakapa, rangarabasakatarabosakapa, rimasakatarabosakapa, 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 rikantarabosakaparabosakapa, riandarabosakaparabosakatarabo, rikapasakapandaramasandarabo, rimasakatarabosakapa, ingereboseketarabosakapa. Echionyana uwezo inakuwa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa rabosakapa, nimekupa wewe ufunguo mbinguni losakatarabo, na chochote mtakachofunga hapa duniani mtakifunga na juu mbinguni katika jina la Yesu. Echione leo unakuwa uwezo na kwa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo ishakatarabosakapa, na uwezo kwa jina la Yesu, na uwezo kwa damu ya mwana kondoo, naifuatia kuzimu leo, naifuatia kuzimu leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, naifuatia sasa, naifuatia leo kuzimu yenye anga ya maasa katarabosakapa, ya rosakapa, imaseketarabosakapa, imasakatarabosakapa, imasakatarabosakapa, kwa damu ya mwana kondoo naifuatia sasa, naifuatia kuzimu, kuzimu ya anga yote inayosakaro, inayozuia msikapate, inayozuia msikapate, nao naifanya vita nao, nafanya vita nao, na kuzimu ya anga na mashetani wote warabosakapa, nawapiga wote, nawapiga wote, nawapiga wote, nawapiga wote, nawasambulia leo, nawasambulia leo, nawasambulia leo, kwa mamlaka wa moto leo, nateketeza leo, navaa uweza leo, navaa mamlaka leo, najigeuza leo, ulimwengu leo, nakuwa kama mwana wa moto kwenye kuzimu leo, naiteketeza leo, naiteketeza leo, kuzimu yenye anga, kuzimu ya angani leo, naiteketeza leo, naiteketeza leo, ya kama amatokea mauti kwa ajili yangu, amatokea madeni kwa ajili yangu, amatokea maafa, amatokea magonjwa kwa ajili yangu, leo naifunga leo, leo naifunga leo, naifunga leo, na kazi zake leo, ya shakaba imasakatarabo, sitazuiliwa mimi, sitazuiliwa kupata, sitazuiliwa kuvuna mimi, nakataa, nakataa, nakataa jioni ya leo, sitazuiliwa mimi kwa damu ya Yesu. Yarabosakaba imasakatarabo, isambulia leo, naisambulia leo, kuzimu ya anga inaandaa matatizo, inaandaa balaa, ili kwamba nisikapate, nisikavune, wakati kuvuna wanapanga vita, wanakuwa wananizuilia, lakini leo nawateketeza, leo nawaangamiza, nawavunja vunja, nawavunja vunja vipande vipande, mashetani wote imasakatao, nawapiga, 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 nawapiga wote katika jina la Yesu. Lazima niachue, lazima niachue. Natangaza leo ni zamu yangu, ni zamu yangu, ni zamu yangu, naitangazia kuzimu yangu, ni zamu yako mimi, ni zamu yangu ya kutawala, zamu yangu ya kumiliki, ni zamu yangu ya kutawala biashara kubwa, ya kumiliki biashara kubwa, ni zamu yangu ya kuolewa, ni zamu yangu. Tangaza ni zamu yako ya Rabosakaba, rimasakataraba, tangaza ni zamu yako leo, ni zamu ya kupata, ni zamu ya kuajiriwa, ni zamu yako leo ya Rabosakaba, ya Rabosakataraba, Rabasakaba, Rabosakaba, ya Rabosakaba, na haribu leo falme za giza, na haribu leo falme za giza, naziharibu leo, naziharibu leo, naziteketeza, nazivunja vunja kwa damu ya Yesu, nazivunja vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Na rimasakataraba, rabosakaba, rimasakaba, nakataa mimi ya rabosakaba, mimi sio ule mliyenizuilia, mimi sio ule mliyenizuilia, mimi ni mwingine, Mimi ni mwingine leo, natawala, napokea leo, napokea mavuno, napokea mavuno, napokea mavuno, napokea afya, napokea mafanikio, napokea biashara kubwa, napokea ndoa, napokea, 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 napokea gari, napokea viwanja, napokea leo ya adama, napokea safari, napokea leo, nakataa kuzuiliwa katika jina la Yesu, naisambulia kuzimu ya nchi, naiteketeza, naiteketeza kwa mamlaka ya Yesu, naiteketeza, naiteketeza, naachia moto leo, moto usiovumilika kwenye ala kuzimu, naiteketeza kwenye kuzimu ya nchi leo, naiteketeza, naiteketeza, iteketee, iteketee na mashetani yote na kazi zake na falme zake, nateketeza katika jina la Yesu. Haitataa mabaya kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya wana wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, haitataa mabaya, haitataa mikosi, haitataa maangamizi katika jina la Yesu. Isinizuilie mimi, mimi sio kuzuiliwa, mimi sio kuzuiliwa, sitazuiliwa mimi, nakataa, kataa, kataa kuzuiliwa, hautazuiliwa. Ni zamu yako ya kupata, ni zamu yako ya kupata, ya kuvuna, vuna magari na vuna magari. Kuzimu ya nchi haitanizuilia, haitanizuilia katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu. Maana tunapewa uwezo ya na mamlaka katika jina la Yesu ya kutisha falme za giza, ya kutawala na kumiliki katika jina la Yesu. Hatutazuiliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sisi ni wana wa ufalme, sisi ni wana wa ufalme, wana wa kutawala, wana wa kutiisha katika jina la Yesu. Mashetani ya kila aina, wachawi wote wa kila aina hawatatuzuilia. Wanaotuandalia magonjwa, wanaotuandalia balaa, wanaotuandalia ajali, wanaotuandalia magonjwa, nawapiga, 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 nawapiga kwa damu ya Mwana-Kondoo. Lazima tuwe na afya, lazima tuwamiliki afya, lazima tuwamiliki afya, wamiliki magari, wamiliki viwanja, wamiliki manyumba, lazima wamiliki safari katika jina la Yesu. Hawatazuiliwa. Nakataa leo, na kwa yote atakayezuiliwa, sitazuiliwa mimi, sitazuiliwa mimi. Nakataa, nakataa, lazima nivuke, lazima nimiliki. Kuzimu ya nchi na kusambaratisha na kazi zako zote nazinyamazisha, na watu wako wote wa giza, na maisha wote, na wafunga wote, na wafunga wote katika jina la Yesu. Jioni ya leo nasambaratisha falme na utawala, kuzimu na bahari yote, nafanya vita nao, nafanya vita nao, maana nimegundua umepanua kinywa chako, umepanua kinywa chako ili kutumeza, lakini leo amekuja mwenye nguvu kukuliko wewe katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, aina vitu vyake, vitu vyake ni salama. Nyandarabosakaba, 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 tunakuendea leo, tunakutangazia sisi ni wenye nguvu, sisi ni wenye nguvu. Jioni ya leo tunakushinda, ewe shetani, ewe shetani, na wakala wako wote, wakala waganga, wakala wachawi, na wasambulia, na wasambulia, na wasambulia, na wasambulia, jioni ya leo na wasambulia, wala wakushikilia kanisa, hawatasikilia kanisa, hawatasikilia mega, hawatasikilia mega, hawatasikilia mega Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo wamepanga vita ili ya kwamba tukasitenge kanisa la maana ya Roho na kusambulia, na kusambulia, shetani na wakala wako wote na wajumbe wako wote, kutokea baharini, kutokea kwenye anga, kutokea kwenye nchi kavu, nawapiga, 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 wapigwe kwa damu ya Mwana-Kondoo katika jina la Yesu. Hapatazuiliwa, kanisa litazuiliwa, ufalme uzima haitazuiliwa, maana asili yake ni kutawala, asili yake ni kumiliki, asili yake ni ya kumiliki leo, ni kumiliki Megadeth, ni kumiliki kanisa na maelfu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo hatutashindwa sisi, bali tunashinda. Maana imeandikwa, kwa maana kusema kwetu sisi si juu ya damu na nyama ya Roho Baba, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya kwa kizazi, juu ya majeshi ya mabaya. Kwa mamlaka ya Yesu tunawafunga wote wakuu wa kizazi, tunawafunga katika jina la Yesu. Imeandikwa, nao watamshika shetani kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mahali hapa wanaofunga uzima Bwana Baba, tuna damu ya Mwana-Kondoo, damu ina ushindi, damu ina ushindi, damu ina baraka, damu ina afya, damu ina ushindi. Tunakushinda ya shetani kwenye afya yetu, tunakushinda kwenye ndoa, Ninakushinda kwenye biashara, ninakushinda kwenye huduma, ninakushinda siku ya leo, ninakushinda, ninakushinda joka, ninakushinda wewe, maana imeandikwa ya kaba ya uzao wa mwanamke napanda juu ya kichwa, napanda kichwa chako, napanda kichwa chako, echo ya kanisa hili, echo ya na uzima, napanda kichwa chako, napanda kichwa chako, hautatawala eneo hili na kuondoa leo na kusambaratisha katika jina la Yesu. Kwenye mmiliki wa na uzima, hautatawala, hautatawala, kazi zako zisambaratike, maisha yetu yanyooke, maisha yetu yafanikiwe katika jina la Yesu. Yandarabosha kapa tumekushinda ewe shetani kwa damu ya Mwana-Kondoo, tumekushinda kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Yarabosha kapa rimana kapa ishikikirabosha kapa yarabosha kapa yamatekerebosha kapa yandarabosha kapa katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Yesu, nakushukuru maana vita sio vyetu, ila vita ni vyako, maana umesema ya kwamba utatupigania na sisi tunawaza kimya katika jina la Yesu. Asante kwa uwezo na kwa nguvu zako, jioni ya leo, hebu tusaidie kumshinda yule mwovu kupitia damu yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen, amen. Yameshindana, yameshindana, yatapata, yatapata. Amen, amen, amen. Majeshi yapate kwa jina la Yesu, na uingie kwenye miliki zako kwa damu. Kwa hivyo nataka uandae kitambaa chako, uandae chochote ambacho uko nacho, maana nyumbani tumebarikiwa sana. Tunaye mchungaji wetu ambaye tunampenda. Hakika ukiona tunaongea na ujasiri hivi, tumetokea katika mkono zake. Tulikandamizwa, tukafungwa, tukaambia kwamba hamtaweza, lakini Mungu kupitia mchungaji wetu ametufanya kuwa kitu. Nataka tushangilie Bwana Yesu, pigia Bwana Yesu na kumkaribisha mchungaji wetu. Tushangilie Bwana Yesu, pigia Bwana Yesu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Hakika leo kweli nimechokozwa. Naomba ukae kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi, vita vya kuvuna, si ndio? Vita vya Vita vya karibia kuvuna, sio kupata, kukaribia. Tuko wakati wa mavuno. Neno lishatoka kwenye kinywa cha Bwana kupitia baba yetu Askofu Gwajima. Ni mwaka wa kilio, ni mwaka wa mbona mna hasira na mavuno yapo? Ukienda kuvuna, yani wakati kuna mavuno unaanza kukasirika. Ukisikia mshahara umetokea, kwanza umetokea double, unaanza kukasirika hivyo. Mbona hamkai kama watu wako karibu kuvuna kweli? Bwana Yesu asifiwe. Acha niwaambie, hakuna kitu kizuri kama mwaka huu. Miaka mingi tumepita tukiwa na matatizo mengi. Nawaza mwaka uliopita tuliambiwa ni mwaka wa kibunga. Mwaka huo mwingine ulikuwa mwaka wa macho ya Bwana yatakuwa juu yako. Manake hata ukipita kwa mashimo, we pita tu. Ukivunjika mguu vunjika, ila macho tu yatakuwa juu yako. Lakini hatukuambiwa kama macho yale yatatuondoa. Ila mwaka huu ni mwaka wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya mhubiri wa leo. Ameongea akasema wakati Balaamu alipewa kazi, kwa sababu ni kazi alipewa kazi na Balaki aende akamlaanie wana wa Israeli. Maana huyu jamaa aliangalia vile wapo, akaangalia wingi wao, akaangalia vile wanatembea. Na waza alikuwa amesikia fame, alikuwa amesikia mambo mengi kuwahusu vile waliweza kuvuka mto Yordani kuwa umejaa. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshasikia kuhusu vile walikuwa Magogu na Ogu walikuwa wameangamizwa. Kwa hivyo alikuwa ameshasikia nguvu za Mungu wao, akajua sio mchezo hapo. Waliposemekana wanataka kupitia kwake, akasema sikumbali. Akamkondisha Balaamu ambao alikuwa mchawi. Lakini mchawi anayesikia sauti ya Mungu. Kumbe hamunielewi. Nasema hivi, akakondisha Balaamu ili akuje awalaani wana wa Israeli. Mchawi aliyekondishwa ni mchawi. Hiyo ndio kitu ya kushangaza. Lakini sasa amepewa mpaka maneno, anaambiwa nenda uwalaani kwa sababu wao wana nguvu, kwa sababu wao wako namna fulani. Manake hofu ikamjaa Balaki, akasema hakuna jamaa anakondishwa. Badala ya kuwalaani anawabariki. Amejaribu, ameenda mpaka wanachinja ng'ombe, anapeleka mlima huu anachinja, ila akifungua kinywa chake habari alaani, anajaribu, anapata, analaani. Na jioni ya leo ninatangaza walio na mpango wa kulaani wewe, wakifungua kinywa chao wakubariki kwa jina la Yesu. Mwaka huu uwe mwaka wa baraka kwako, mwaka huu uwe mwaka wa kuvuna kwako, mwaka huu uwe mwaka wa kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ila nina neno sasa ambao limenikuwa likinikoroga tena na tena kwa sababu ya hilo neno ambao tumefundishwa leo. Kwa nini tuvune hata katikati ya utendaji kazi wa hizi au mashetani wote ambao tumetajiwa, mkuu wa anga, nchi na bahari? Ukiangalia Ufunuo 10 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, namalizia tu, alafu nabariki leo kwa jina la Yesu. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Mstari unaofuata, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari. Sema juu ya bahari. Mbona ni kama hampo, ama niwaite njoo kweli? Sema akaweka mguu wake juu ya bahari. Hivyo. Kwa hivyo akaweka mkono wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapa utaona ni malaika mwingine ambao anasemekana na ni mwenye nguvu. Malaika mwenye nguvu akiwa ameshuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Ukiangalia pale tulikuwa tumesoma jana, kuna jambo nilisoma kama hilo jana kwenye kitabu cha Ufunuo 14 na kuanzia mstari wa 14. Lakini pia mstari unaofuata utapata, na katika mkono wake huyu malaika alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Sasa hapa tunajifunza jambo ya kwamba Mungu anajua shetani kweli kabisa anamiliki nchi, anamiliki bahari na anamiliki angani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa tunajifunza jambo hapa ya kwamba huyu shetani ndiye anazuia watu wasivune. Ndio mzuiaji tu. Wewe umekuwa na kila kitu unachokitaka. Kwa nini? Nakumbuka andiko liko kwenye kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3. Maandiko inasema ashukuriwe ama atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Malizia. Aliyetubariki kwa baraka zote Za rohoni, katika Kristo Yesu, Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Maanake baraka zipo, zikiwepo hazijakufikia wewe. Ndio unaona leo hukula lunch. Ulikuwa unataka sana kula lunch ili hukuweza. Kuna mtu hapa aliamka asubuhi alikuwa anawisha angepata mkate, hakuweza. Kuna uwezekano alikunywa chai rangi. Mwingine alikunywa uji akasema nikiweka sukari nyingi sitapata ya kesho, akaweka kadogo. Ila ukimuuliza anakwambia ni economy. Sio economy. Maanake ni nini? Kunaye amemzuia. Kuna pengine ulikuwa unataka kwenda Nairobi kufanya vitu mbalimbali, lakini hukuweza. Kwa nini? Economy ni mbaya. Jiulize yako tu ndio mbaya, wengine mbona wamemwaga mawe leo ya kujenga ghorofa. Unajua leo kuna watu wamelipa kiwanja ya kununua pesa kwa banki kulipa kiwanja kama milioni 10 hivi. Si ndivyo? Ila kwako wewe umekaziwa. Ni nini imesababisha kukaziwa? Ni kwa sababu vita vyako kuna mahali vinatoka. Aidha vinatoka baharini ama vinatoka angani kwa malkia wa anga ama vinatoka kwenye nchi kavu. Nikasema jana, haya yote ni malango ya kuelekea kuzimu, na shetani ametinga pale, kazi yake ni kuzuia usimiliki mpaka aondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake usipomuondoa ataendelea kuweka kizuizi, ataendelea kutinga pale. Wewe unalalamika, unajua sina hii kwa sababu wazazi hawakunisomesha. Unajua mimi siko hii kwa sababu uchumi wa nchi ni mbaya. Sio ya kwamba uchumi wa nchi ni mbaya, shida ni kwamba wewe kwako ndio uko na tatizo, ila hujalielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukilishughulikia kweli kweli, wanaoshikilia wataachia. Sasa jeuri yake ni nini? Ya kwamba the sons of this world are more wiser than the sons of the light. Manake wana wa ulimwengu ni werevu, wana werevu kuliko wana wa nuru. Na ndio unaona yeye akitaka kufanya jambo huwa anaamua tu, nitoe kafara mamangu, nitoe kafara ndugu yangu. Nimeenda kwa mganga wa kienyeji, nataka niingie ugavana. Anaenda pale anaambiwa mzee, ati unataka nini? Nataka kiti ya ugavana. Anaambiwa hakuna shida. Sasa wewe, mimi nitakusaidia. Nenda lete 500,000, lete nusu milioni, na ulete ng'ombe mbili za rangi fulani, ulete mbuzi ama ulete kuku. Akishaambiwa hawezi kubisha, anaenda anajihangaisha, hata kama ni kuuza shamba anapeleka. Sasa yeye akishafanya hivyo anatimiziwa anachotaka, ila ile timizo linatoka kwako wewe. Ila mganga atasababisha mashetani waje kwako wakuimbie ndio wamsaidie yule, ama wachukue nyota kwako wampe yeye. Lakini sisi hatujajielewa ya kwamba tuko na kitu ambao tunatakiwa kufanya ndio tuweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko inasema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme za giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maandiko inasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Maanake usipokuwa tayari kupigana huwezi ukamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwenye kumiliki tutashindaje? Sababu vita tunavipiga, vita vipo, tunapiga, tunapiga, lakini we ushindi wetu uko hapa sasa. Maandiko inasema mstari wa pili ya kwamba na katika mkono wake, huyu ni malaika, hii ni Ufunuo 10 mstari wa pili. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa, akaweka mkono mguu wake, mguu una usemi wake kwenye ulimwengu wa roho. Maanake mguu kazi yake ni kukanyaga. Every place that your foot shall tread upon, you shall possess. Mahali popote utakapokanyanga na Malaika ameweka mguu wake mmoja wapi? Mguu wake wa kuume amekanyanga bahari. Maanake kwa kukanyanga bahari anadhibiti bahari, anaituliza bahari, anaiambia wewe bahari na majini yako, kwa sababu majini hukaa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Mpinga Kristo ndio mtawala wa baharini na kwenye makusanyiko ya maji mengi. Amekanyanga. Huyu ni malaika mwenye nguvu. Amekanyanga bahari, ameidhibiti bahari na mashetani yake na majini yake, ameiambia tulia. Na jioni ya leo nina ujumbe mzuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba leo tuna uwezo wa kushambulia bahari na tukaiambia, ewe bahari, achia utajiri wangu, achia mali zangu, achia nyumba, achia baraka zangu, achia mke, achia mume. Kwa nini? Kwa sababu malaika ambao ni Yesu Kristo ameshakanyanga kwenye bahari, ameidhibiti, ameitiisha ili kuachia wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona na mguu mwingine wa kushoto umekanyanga juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maeneo ambayo shetani anatawala, lakini malaika maalum ameweka mguu wake wa kuume kwenye bahari na wa kushoto juu ya nchi. Maana yake kuzimu imedhibitiwa. Kuna upako ambao umeachiliwa hapa duniani leo. Mungu ameachilia upako wake ili tuweze kudhibiti, ili tuweze kumiliki, ili tuweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Najua umetawaliwa miaka mingi mpaka unaona maisha ni kawaida. Na najua umeishi maisha ambayo anyway, after all niko na pesa ya kulipa nyumba, niko na pesa kidogo ya kula mwezi huu, niko na pesa kidogo ya kujisaidia. Lakini ukiwa na kidogo utasaidia wengine. Ukiwa na kidogo utasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka kusaidia wengine, utawasaidiaje na kidogo? Mwimbaji mmoja akaimba wimbo, nawaza aliimba akiwa amelala usingizi ama amerogwa, ya kwamba Mungu nipe kidogo cha kwangu tu ili nisiringe. Unashindwa, atapewa kidogo ya nini? Na maandiko inasema hata yule aliye na kidogo, hata ile kidogo atanyang'anywa, ipewe aliye na nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na kidogo kushare na wengine utaona ni ngumu. Lakini sasa niseme jambo moja, ya kwamba kuna upako ambao umeachiliwa na Mungu, na nchi itatulia na bahari itatulia kwa jina la Yesu. Itatulia kwa mguu wa Mungu. Mungu akaidhibiti anga na bahari na nchi, na tunaona wanaotokea angani, baharini na nchini imethibitishwa, imethibitiwa ili wewe uvune kwa jina la Yesu. Jeuri yetu iko pale ya kwamba malaika kwa kukanyanga ile bahari na mguu wake huu mwingine kukanyanga nchi kavu, tayari tumepewa nafasi ya kuvuna kwa jina la Yesu. Uko na nafasi ya kuvuna, maanake wanaotawala baharini na wanaotawala nchini, tayari mguu wa Mungu umekanyanga pale waliokuwa wanaongea, pale walikuwa wanakushambulia, wameshakanyanga, wameshapishwa, ili wewe na mimi tuweze kumiliki kile Mungu alipanga mwaka huu kwa jina la Yesu. Ingekuwa wewe ningesimama niseme amen. Lakini kwa sababu huelewi, wewe ndio unaona umekaakaa. Maanake ni kwamba huelewi sio mkono wa mwanadamu, sio mguu wa malaika tu, ni mguu wa Mungu Yehova ambao umeikanyanga bahari, ambayo imetesa miaka maisha yako miaka mingi. Amekanyanga nchi kavu na mguu wake mwingine ambao imetesa maisha yako. Mitego imenaswa kwenye ardhi, mitego imewekwa kwenye bahari, lakini mguu wa Mungu Yehova umeikanyanga bahari, mguu wa kulia umeikanyanga nchi, ili wewe na mimi tuweze kuvuna kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa hivyo utajua wakati napigana, kumbe napigana nikiwa nimeshinda. Kumbe wakati naingiza naachilia makombora, mimi tayari ni mshindi. Kumbe sio kwa nguvu zangu, kumbe sio kwa uwezo wangu, kumbe ni kwa Roho wake, asema Bwana wa majeshi. Ndio maandiko inasema hivi ya kwamba vita sio vyetu, vita ni vyake Bwana. Maanake ni nini? Naye ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Maandiko inasema katika kitabu cha Kutoka Jina lake. Maanake ni nini? Wakati unasema nataka nivune, Mungu naye anatoka mbinguni, anavua umbo la mwanadamu, anaanza kuungana na wewe akiwa na silaha, anawafyeka wanaotawala baharini, anawadhibiti wanaotawala nchi kavu, anawaambia ni wakati wa wana wangu kuvuna, ni wakati wa vijana wangu kuvuna. Waachie wavune magari, waachie wavune viwanda, waachie wavune afya njema, waachie wavune uchumi, waachie wavune biashara, waachie wavune kazi, asema Bwana wa majeshi. Rakaboshika baba, enda mbele za Bwana, waambie sasa, achia enyi mnayeshikilia utajiri wangu kwenye bahari, na walazimisha achia. Mguu wa Bwana umekanyanga kwenye bahari, ni wakati wa kuvuna. Navuna kiwanja, navuna magari, navuna afya njema, nakataa kuzuiliwa. Enyi majini mliokaa kwenye bahari, mliokaa kwenye kusanyiko la maji, na walazimisha achia nipite, achia nipite, achia. Nakaboshaka tarabababa inakabababa. Omba kwa bidii, mwambie niachie, niachie nipite, niachie nivune. Ni wakati wangu wa kuvuna. Navuna ndoa, navuna mafanikio, navuna kiwanja, navuna mke, navuna mme, navuna watoto, navuna salo, navuna, navuna, navuna. Anza kuvuna sasa. Yakaboshaka tarabababa. Nauona mkono, mguu wa malaika mwenye nguvu umekanyanga bahari, nauona mguu yakaboshaka tarabababa wa kuume umekanyanga kwenye nchi kavu. Ina sauti ya Bwana inatoka rohoni, inasema vuna, anza kuvuna, vuna, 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 vuna. Yakaboshaka tarababa. Baba, waachie wavune, waachie wavune, waachie wavune, waachie wavune. Yakaboshaka taraba. Baba, yakatarababa. Waachie wavune, waachie wavune, waachie wavune, waachie. Yarakaboshaka taraba, irakabababa, rakatarababa. Nalazimisha achia, achia nivune mega church, achia nivune kanisa la maelfu, waachie watu waje, waachie, waachie, waachie. Mashetani majoka wote mnayetamani mata, mnayeshikilia angani, na walazimisha achia, achia watu waje, achia kwa damu ya mwana kondoo, mahali wameshikiliwa mizimu ya baharini, na walazimisha achia. Rakaboshaka taraba, ile baba, rakatarababa, achia nivune, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia, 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 achia. Yesu akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Rakaboshaka tarababa, yakaboshaka tarababa. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachoharibu. Yamara kaboshaka tarababa, ibakatarababa. Achia nipite, achia nipite, achia nivune kiwanja, achia nivune afya, achia nivune fedha, achia. Yakaboshaka taraba, ibababababa, rakatarababa, yarakaboshaka taraba, ibababababa. Kuna neema ya kuvuna leo, kuna neema ya kuvuna leo. Anayetafuta kazi, anza kuvuna. Anayetafuta safari ya kwenda nje ya nchi kazi, anza kuvuna. Vuna, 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 vuna biashara, vuna kazi, vuna kiwanja, vuna fedha. Rakabo ya mama mama baba, hii nakatara baba, vuna afya njema, hii nakababa baba, yakaboshaka taraba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, na walazimisha wote waliokaa mbele yako, waachie, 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 waachie. Ewe malkia wa anga, achia anga, achia kwa damu ya mwana kondoo. Mashujaa wote wanaotawala angani, na wakusanya wote kwenye ulimwengu wa roho, ninawafunga kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Majoka wote wanaotawala baharini na mashujaa wake, na wakusanya leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Wachawi wote na washirikina, waganga wa kienyeji, na wafunga, na wafunga leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, na walazimisha achia, achia nipite, achia. Yakaboshaka taraba, irakababababa, yarakaboshaka taraba. Lazima tutofautishe, lazima, lazima tutofautishe. Sisi sio kama wao, lazima tutofautishe. Mwaka huu tutofautishe, mwaka huu tutofautishe, tutofautishe. Yarakabo yamababababa rakaboshakataraba irakababababa. Kwa jina la Yesu, kila mtu sema amen. Tumevuna, tumevuna. Sema amen. Kelele za mavuno kwenye nyumba ya Ufufuo na Uzima, kelele za mavuno. Hey! Amen.
Mungu abariki sana. Twende na ushindi kwa jina la Yesu. Shika mkono aliye karibu na wewe, mwambie uvune kiwanja,